Wakati watu wengine wanakutana na skendo mbalimbali zinazoharibu huduma zao, basi wengine wanapenya kupitia changamoto hizo kwa kusonga mbele na kutokuwa na skendo za aina yoyote. Leo ninamzungumzia mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye amejizolea umaarufu mkubwa Afrika Mashariki na ulimwenguni kote kutokana na huduma ya uimbaji katika muziki wa Injili. Naye si mwingine ni mtumishi wa Mungu Israel Mbonyi, ambaye amepenya kwa kiwango kikubwa na nyimbo zake kupendwa na watu tofauti na waimbaji wengine. Inawezekana unajiuliza maswali, Israel Mbonyi ni raia wa wapi? Je, ni Mkongo au Mnyarwanda? Leo utapata majibu kupitia Ngao Media. Lakini kabla ya kuendelea, mtazamaji wa Ngao Media, nikukaribishe usubscribe, ulike na kucomment katika chaneli yetu ya Ngao Media. Hapa tunakusogezea historia na matukio mbalimbali ya watumishi wa Mungu, wapi wametoka, wapi wanaelekea, changamoto gani wanakutana nazo kwenye huduma zao. Ninayekuletea makala hii ya mtumishi wa Mungu Israel Mbonyi ni mimi Christian Ngao wa Ngao Media. Lakini kabla sijakusogezea na kukujuza historia ya mtumishi wa Mungu Israel Mbonyi, tafadhali subscribe, like na comment katika chaneli yetu ya Ngao Media. Moja kwa moja sasa ni kujuza historia ya mtumishi wa Mungu Israel Mbonyi. Inawezekana hujui Israel Mbonyi ni raia wa wapi, amezaliwa mwaka gani, mahusiano yake yapoje. Leo Ngao Media tunakusogezea historia yote ya mwimbaji huyu mahiri kwa kutokuwa na skendo yoyote mbaya kwenye huduma yake. Israel Mbonyi Cyambu amezaliwa tarehe 20 mwezi Machi mwaka 1992 katika eneo la Mnembe Mlenge nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo makuzi yake Israel Mbonyi amekulia nchini Rwanda na kusoma nchini humo, na kwa sasa ana jumla ya miaka 33. Israel Mbonyi amejijengea umaarufu mkubwa sana katika huduma yake kwa namna ya uimbaji wake, utunzi wa mashairi, huku akinogesha huduma yake kwa tabasamu wakati wa kuimba kwake. Hii ni pamoja na staili ya nguo zake, kucheza kwake, utanashati wake, jambo lililomfanya Israel Mbonyi kupendwa na watu wa rika zote, yani vijana, wazee na watoto, ambapo ameteka hisia za watu wengi wakati wa uimbaji wake, kwani nyimbo zake zimefanyika baraka kwa watu wengi na kuwafariji watu wote wanaopitia mapito kwenye maisha yao. Kupitia nyimbo za Israel Mbonyi, watu wengi wamekiri kupokea uponyaji na kufunguliwa kabisa, huku wakieleza namna zinavyogusa mioyo yao. Israel Mbonyi pamoja na kwamba anaimba nyimbo zake kwa lugha ya Kiswahili, lakini amekiri ya kwamba hajui kuongea Kiswahili vizuri, jambo linalomfanya mara nyingi akikutana na watumishi wa Mungu anatumia lugha ya Kiingereza kuzungumza nao. Na alipoulizwa anawezaje kuimba lugha ya Kiswahili kizuri kabisa wakati hajui Kiswahili, amekiri ya kwamba ni Mungu anamwezesha kuimba lugha ya Kiswahili, lakini sio mzungumzaji mzuri wa lugha ya Kiswahili. Je, unatamani kujua safari ya muziki ilikuwaje kwake? Nani aligundua kipaji chake? Twende pamoja. Israel Mbonyi alikuwa akiimba katika maeneo mbalimbali alipoalikwa na watumishi wa Mungu ikiwemo makanisani, jambo ambalo lilifanya huduma yake kukua zaidi hadi kufikia kiwango alichonacho kwa sasa. Kwani alikuwa ni mnyenyekevu pale anapoalikwa katika mikutano mbalimbali na watumishi wa Mungu, asiyependa kujiinua wala kujisifu, jambo lililosababisha ulimwengu mzima kumtambua. Israel Mbonyi alianza rasmi kurekodi nyimbo zake mnamo tarehe 10 Machi 2014, ambapo wimbo wake wa kwanza ulikwenda kwa jina la Namba 1. Wimbo huu ulibeba albamu ya jumla ya nyimbo 8 na nyimbo 7 aliimba kwa lugha ya Kiingereza na Kinyarwanda, zikiwemo Yanko Yeho, Agasambi, Kumigenzi, Kumusaraba na nyingine aliimba kwa lugha ya Kinyarwanda, isipokuwa wimbo mmoja tu uliobeba albamu aliimba kwa lugha ya Kiingereza. Na huu ni wimbo uliobeba albamu yake ya kwanza kabisa. Israel Mbonyi mara baada ya kuachia albamu hiyo, kwa lugha nyingine tunaweza kusema ya kwamba ulikuwa ni mwanzo mwema kwa upande wake kwa kuhubiri vyema kwa njia ya uimbaji na kuwabariki watu wengi wasiojua lugha ya Kinyarwanda. Na hii ni kutokana na namna ambavyo anaimba kwa hisia sana, huku watu wengi zaidi wakimtaja kuwa ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye hana makandokando wala skendo za ajabu kama waimbaji wengine. Israel Mbonyi amefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuishi bila kuharibu huduma yake, huku akitumika vyema kuhudumia maelfu ya watu na kufikisha ujumbe wa Mungu kwao. Nyimbo nyingine ambazo ziliendelea kubamba na kufanya vizuri kutoka kwake ni Itasho na Mwira, ambapo nyimbo hizi zote aliimba live bila playback, yani bila kutumia CD kama ilivyo kwenye albamu zake za mwanzo. Mtazamaji wa Ngao Media, naomba sasa nikujuze kwa nini Israel Mbonyi amefanikiwa kupenya katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Israel Mbonyi, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutokea nchini Rwanda, mwenye asili ya kidemokrasia ya Kongo, ambaye kwa sasa amefanikiwa kulikamata vizuri soko la muziki wa Injili kwa mataifa mbalimbali, hasa ukanda huu wa Afrika Mashariki. Na hii ni kutokana na kuamua kuimba nyimbo zake kwa lugha ya Kiswahili, ambapo ndani ya miezi 6 tu ameweza kuteka maelfu ya watu kutokana na nyimbo zake 4 ambazo ameziimba ndani ya muda mfupi. Nyimbo hizo ni pamoja na Nina Siri na Yesu ambaye ameitoa Juni 26 mwaka 2023, na baada ya kuachia wimbo huo ndani ya muda wa miezi 6, yani kufikia Januari 24, 2024, wimbo huu ulikuwa umetazamwa na mashabiki zaidi ya milioni 32,745,536, huku wimbo huu ukionekana ni mkubwa na uliopata kibali zaidi, ukitazamwa na kufuatiliwa na watu wengi zaidi. Katika yote hayo, Ngao Media tumefanikiwa kufuatilia na kugundua ya kwamba huu ndio wimbo uliovunja rekodi na kupendwa zaidi kuliko nyimbo zote kwa kutazamwa na watu wengi zaidi ndani ya miezi 6 pekee. Ilipofika Novemba 7, 2023, Israel Mbonyi aliachia wimbo mwingine unaofahamika kwa jina la Nitaamini, ikiwa na watazamaji zaidi ya milioni 9,571,071 hadi Januari 24 mwaka 2024, ukifuatiwa na wimbo wa Nimesamehe ambao aliutoa Novemba 23, 2024, ukiwa na watazamaji milioni 3,31,959, pamoja na Malengo ya Mungu aliyouachia rasmi Disemba 2024. Nina Siri na Yesu ni wimbo pekee ulioanza kupendwa na mashabiki wa nyimbo za Injili tangu alipoachia mara baada ya kusikia nyimbo za mtumishi huyu wa Mungu. Ngao Media tulifanya jitihada za kumtafuta Israel Mbonyi ili kujua nini siri ya mafanikio ya nyimbo zake kupendwa na watu kuliko kawaida, sambamba na kufanya jitihada mbalimbali za kuwatafuta watumishi wa Mungu wa Tanzania wakongwe, lakini wengi wao walikiri ya kwamba Israel Mbonyi ni level nyingine na wao wanatamani kuwa kama yeye. Inawezekana unajiuliza maswali, Israel Mbonyi ameanza lini kutumia mitandao ya kijamii? Israel Mbonyi alianza kutumia mtandao wa YouTube mnamo Agosti 28 mwaka 2014 kwa kuweka wimbo wake wa kwanza kabisa uliofahamika kwa jina la Har Impatu, ambao mpaka sasa una jumla ya watazamaji milioni 2,870,000, huku chaneli yake ya YouTube mpaka hivi leo tunazungumza ina jumla ya wafuasi milioni 1,610,000. Na jumla ya watu waliotazama nyimbo zake ni jumla ya watu milioni 150,286,937. Takwimu hizi ni hadi Januari 14, 2025, na wimbo wake mwingine ni Nio. Israel Mbonyi ni miongoni mwa waimbaji waliofanikiwa kufanya matamasha makubwa ya Injili katika mataifa mbalimbali duniani, ambapo aliuza tiketi zote zilizoandaliwa kwa ajili ya tukio hilo na bado hazikutosha. Ufaransa, Ujerumani, Kanada, Zimbabwe, Burundi, kote huko watu walinunua tiketi zote bila kubakiza, huku wengine wakilalamika kukosa tiketi za kuhudhuria tamasha hilo. Moja ya tukio kubwa kwake mtumishi wa Mungu Israel Mbonyi ni kujaza ukumbi mkubwa kabisa ambao siku mbili kabla ya tamasha hilo kuanza alilolipatia jina la Isyambu Live Concert, kukiwa hakuna mwimbaji mwingine zaidi yake, alijaza zaidi ya watu 12,000 katika tamasha hilo waliohudhuria kwa kulipia kiingilio cha shilingi 60,000 za Kitanzania. Tamasha hilo lilifanyika siku ya Krismasi Disemba 25 mwaka 2023. Wengi wanasema nabii siku zote athaminiki kwao, lakini kwa Israel Mbonyi ilikuwa ni tofauti, maana yeye ni mwimbaji anayependwa sana katika nchi yake ya Rwanda, na kila tamasha ambalo anafanya watu wengi hudhuria kwa wingi hadi kukosa nafasi. Kwa mujibu wa mahojiano ambayo aliwahi kufanya nchini Rwanda kupitia Rwanda TV tarehe 19 Februari 2024, aliulizwa kama ana mahusiano yoyote na alijibu hapana. Alipoulizwa kwa nini, kwa utani huku akicheka na tabasamu la mbali, Israel Mbonyi alisema, Ipo siku moja Jumamosi mahali fulani nitafunga ndoa na watu watashangilia. Kauli hii inadhihirisha kwamba Israel Mbonyi mpaka sasa hajawahi kumwonyesha mke wake wala mtoto wake wala mchumba wake. Japokuwa anaeleza ndoto yake kubwa ilikuwa ni kwamba alitamani kuwa mwandishi wa habari mkubwa au daktari. Haijawa rasmi mpaka sasa Israel Mbonyi ana jumla ya tuzo ngapi, japokuwa mwaka 2020 alifanikiwa kujitwalia tuzo ya African International Awards, yani AIA. Mwaka 2023 alipata tuzo ya mwimbaji bora nchini humo. Tuzo hizo ziliandaliwa na Isango Stars Radio ya Rwanda. Ilikuwa ni kiu na ndoto ya watu wengi hasa wa Tanzania kutamani kumwona mtumishi wa Mungu Israel Mbonyi akikanyaga ardhi ya Tanzania. Mungu si Athmani, tarehe 2 hadi tarehe 3 mwezi Novemba mwaka 2024, Israel Mbonyi alifanikiwa kukanyaga ardhi ya Tanzania kwa ajili ya tamasha maalum lililoandaliwa na mtumishi wa Mungu Rehema, ambapo kiingilio cha tamasha hilo ilikuwa ni kuanzia 100,000 na kuendelea. Pamoja na kwamba kiingilio kilikuwa ni kikubwa, lakini watu waliendelea kumiminika katika tamasha hilo. Israel Mbonyi pamoja na huduma yake kuwa kubwa, hajawahi kuweka wazi mafanikio yake na utajiri wake kwa ujumla. Katika matukio hayo yote, Israel Mbonyi mwaka 2024 alikuwa na hatua ya kutembelea nchi za Afrika Mashariki ikiwa ni pamoja na Burundi, Kenya, Uganda, Tanzania na nchi nyingine. Wimbo mpya unaofanya vizuri kwa sasa wa kwake mtumishi wa Mungu Israel Mbonyi ni Uwe Hai. Nasikiliza Dunia, ukiwa na watazamaji milioni 18 tangu ulipotoka. Mtazamaji wa Ngao Media, sasa naomba nikutajie nyimbo za mtumishi wa Mungu Israel Mbonyi zinazopendwa zaidi kuliko zote. Israel Mbonyi anaimba nyimbo zake kwa lugha tatu: Kiswahili, Kinyarwanda na Kiingereza. Na hii ndiyo sababu ya Israel Mbonyi kupenya katika ulimwengu wa muziki. Nyimbo alizofanikiwa kuziimba na kupata umaarufu katika muziki wa Injili ni pamoja na Nina Siri na Yesu, Nitaamini, Nisamehe, Malengo ya Mungu, Mbao, Isyambo, Rari Uzima, Karame, Ipihe, Sinzi, Bagirwa na Zaririmba. Hizo ni miongoni mwa nyimbo za mtumishi wa Mungu Israel Mbonyi kutoka nchini Rwanda zinazopendwa zaidi na mashabiki wa muziki wa Injili. Kati ya nyimbo zake 69 ambazo amezitoa tangu 2014 na mpaka sasa, Israel Mbonyi ana miaka 11 kwenye huduma hii ya uimbaji. Mtazamaji wa Ngao Media, inawezekana ni miongoni mwa mashabiki wa mtumishi wa Mungu Israel Mbonyi na unatamani kumshauri chochote kwenye huduma yake, tuandikie maoni yako hapo chini na Mungu atakubariki. Niliyekuandalia na kukusogezea makala hii ya mtumishi wa Mungu Israel Mbonyi ni mimi Christian Ngao wa Ngao Media.